Ni kwamba huyo mheshimiwa mbunge Devotha Minja aliitwa ofisi ya mkuu wa polisi wa wilaya Morogoro. Lengo la mkuu wa polisi wa wilaya Morogoro kumuita ilikuwa ni kukaa pamoja ili kuona namna nzuri ya kufanya katika kugawa hizi barakoa ili kuondoa uwezekano wa kujitokeza kwa misongamano ambayo inakatazwa wakati hizo barakoa zinapokelewa. Lakini pia lengo lingine lilikuwa ni kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwepo wakati wa zoezi hilo, jambo ambalo OCD alilifanya ndani ya muda mfupi. Alielewana na mheshimiwa mbunge akampa maelekezo, na mheshimiwa mbunge akaondoka akiwa ameelewa, akaendelea na shughuli zake. Lakini zaidi ya hapo pia wamempa tu utaratibu mzuri wa kushirikiana na hizi ofisi za wakuu wa wilaya ili kuratibu zoezi zima la ugawaji wa barakoa ili iende katika utaratibu mzuri ambao umezingatia usalama, ambao umezingatia swala zima la mikusanyiko. Lakini kimsingi jambo analofanya ni jambo jema la kutoa hizo barakoa kusaidia wananchi waweze kujikinga na maradhi.
Ndio.
Hiyo ni jambo ambalo lilifanyika kwa nia njema kwa hiyo mkuu wa polisi wa wilaya, na alielewa, mheshimiwa mbunge ameelewa, ameendelea na shughuli zake.
Ndio. Lakini sasa kwa nini kama ulikuwa utaratibu ndio huo, kwa nini ikatafsiriwa kwamba mlimkamata wakati anagawa barakoa?
Kwa hiyo sasa mtu anayetafsiri sasa hatuwezi kumzuia kwamba asitafsiri. Kila mtu anaongea kulingana na alivyoona, lakini sisi tumekueleza nini kilichotokea.
Ndio. Kwa hivyo unawaambia nini watu wengine ambao labda wanataka kutoa misaada na taarifa hii ikawepo kwamba mtu amekamatwa kwa kutoa msaada wa barakoa? Kwa watu wengine unawaambia nini hapo Morogoro?
Kwa watu wengine nawaambia kwamba wasiwe na wasiwasi, waendelee kusaidia jamii iliyowazunguka, lakini kwa kufuata huu utaratibu ambao ni mzuri tu ambao hautasababisha misongamano, lakini pia utaratibu ambao utazingatia usalama na amani ziendelee kuwepo katika kukabiliana na maradhi haya.
Ndio.
Watu waendelee kuja tu watoe msaada, nao watafika ofisi za wakuu wa wilaya, ofisi ya mheshimiwa mkuu wa mkoa, ambapo kuna miongozo mizuri tu ambayo imeratibiwa kwa ajili ya kusambaza hivyo vifaa ikiwepo barakoa. Wasiwe na wasiwasi.
Kwa hivyo ukihitaji kutoa
Hiyo mheshimiwa mbunge sisi hatujamkamata.
Naam, kwa hiyo ukihitaji kutoa msaada ni lazima utoe taarifa pia.
Mimi nimekueleza hayo niliyokueleza.
Asante kamanda.
Sasa umeelewa wana kwa hiyo.
Asante kamanda.